Maisha ni bahari yenye mawimbi, siri zake zimefichwa kwa kina kingi. Masharti hayana ramani ya wazi, ni mwendo wa roho kwenye njia za giza. Ni nini utu, ni nini ubinadamu? Ni wema wa moyo au ni kivuli cha damu? Visa vizazi vyote vimejaa upepo. Tujenge leo kwa kesho ya dhahabu.
Hodi, tafadhali naomba msaada. Nisaidieni, nina njaa, hata kama ni kazi ya kufagia. Hata kama ni kazi ya kufagia.
Samahani dada, hapa si pahali kwa msaada. Ujanja huo jaribu kwingine.
Tafadhali, nimezunguka kila mahali, hakuna msaada wowote, hata chakula tu basi. Tafadhali.
Unajua sasa ni saa ngapi? Usitaki kuniongezea matatizo mengine. Hapa si pahali kwa msaada, tafadhali ondoka.
Sawa, nitaondoka, lakini nitakapokufa njaa utakumbuka ulikuwa na nafasi ya kunisaidia.
Njoo ndani, lakini kwa muda tu.
Maisha ni bahari yenye mawimbi, siri zake zimefichwa kwa kina kingi. Masharti hayana ramani ya wazi, ni mwendo wa roho kwenye njia za giza.
Riki! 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 Hivi mimi naota? Huyu nani? Riki, huyu nani?
Asubuhi njema.
Eti asubuhi njema. Riki, naomba unieleze. Kwa nini kuna mwanamke ndani ya nyumba yetu? Halafu anajifanya mwenyeji na kwa chakula chetu.
Richi, unafahamu vizuri mimi si mtu wa maneno mingi. Kabla hujaanza kupiga hizo makelele, kaa chini basi tuongee.
Mimi huyo. Kaa chini tuongee. Mimi ndo nikae chini tuongee. Wakati kuna mwanamke ndani ya nyumba yetu na umevunja sheria ya baba yetu, halafu mimi nikae chini kwa kutulia tu. Nikae chini kwa amani.
Mwanzoni nilimwambia. Mwanzoni nilikataa. Nilimwambia ondoke.
Ndio uvalishe nguo zako. Ndio avae nguo zako.
Ungeliona nilivyokuwa jana usiku, ungejua kwa nini alibadilisha mawazo.
Riki. Riki, Riki, Riki. Hii ndio mbaya sana. Niambie, unanitania? Naomba unijibu.
Kwa namsaidia tu. Hakuwa na pahali kwa kwenda na hajalala chumbani kwangu.
Vizuri. Safi kabisa. Wewe sijui utaenda wapi, sijui utaenda wapi, sijui umetoka wapi. Hapa sitaki kukuona. Just go. Toka, enda. Sitaki kumuona. Sitaki kukuona, nenda. Period.
Asante kwa matunda.
Kuna mgeni wengine zaidi ya huyo?
Labda ni mtetemeko mdogo wa ardhi ama panya huko juu wanafanya kelele zao za kawaida. Nani kati yenu hufanya usafi katika hii nyumba? Mbona msinipe kazi ya kufanya usafi na mambo mengine ili tukio kama hili lisijirudie tena?
Hivi wewe ndio unaota ni sisi? Ujione eh? Ujio wako ndio umesababisha taharuki hii hapa ndani ya nyumba. Ricky. Huyu anafaa toke muda huu huu aende zake. Sasa hivi aende zake kwenye nyumba atoke.
You are hired. Unaanza kazi sasa hivi.
What? Ricky, what? Nini Ricky? Ricky. Wote ishi wapi hapa? Na vipi kuhusu wale vijana wa kazi?
Huyo ataishi hapa.
Naitwa Linda Makazi.
Oe. Acha kujigelekea tu ovyo hapa. Ama ndio chukulie chai kule uniletee. Okay. No. I'm good. Nitaanzaje kukuamini? Hata unikie sumu nifariki ili mle mali vizuri wewe na huyo mlemavu wa akili.
Nenda, mimi nitakusaidia. Utapata shida lakini lazima ufike.
Siri ziko ndani ya kivuli cha mwezi, Mashariti yanatesa roho za wezi. Ubinadamu hauji kwa mahesabu, ni kama upepo unavyopiga kwa dhahabu. Siri na Mashariti vyote vinanifunga. Ubinadamu ni nini? Ni swali linalonitesa. Utajiri urithi wa roho, si wa pesa.
Habari ya asubuhi bosi mdogo.
Ni ulimwengu wa ajabu unavyonitafuta.
Umeamkaje? Chai iko tayari.
Nilitumwa kama kivuli cha usiku, na maagizo moyoni yakiwa sumu. Nikajifunika kwa uso wa njaa, lakini ndani nilibeba ajenda. Maisha ni safari bila ramani, kila njia mwanga na giza ndani. Nikichagua moyo
Kuna hali sio ya kawaida inayoendelea hapa nyumbani.
nitavunjika.
Au mimi ndo nakosa usingizi?
Nakushangaa Rich.
Hivi upo tayari kuona utamaduni wetu unapotea kwa sababu huruma yako? Wewe hivi unaona kilichotokea jana ni cha kawaida?
Rich, mambo mengine hatukuambiwa. Baba alisema alichokisema. Alituonya tusilale na wanawake hapa ndani, lakini hakutuambia tusilete wanawake. Unakumbuka baba alisema nini mara mwisho? Alisema hata ukileta mwanamke ambaye umelala naye huko nje, tutaamkia makaburini. Na sahi Linda ameamkia hapa. Jiulize tunakosea hapa.
Hivi unaona baba alikuwa
Sioni kitu. Nachoona ni wewe na akili zako zinavyokuchezesha shere. Punguza fikra mbaya na ulevi pia. Halafu mbona tuteseke na pesa ipo? Tunafuata sharti la kuishi maisha ya kawaida. Mbona tusichukue mtu akatusaidia kazi za hapa ndani?
Okay, fine. Sawa. Baba, nimefuata masharti yako. Nimekuheshimu. Usinipeleke makaburini. Sijaleta mwanamke hapa ndani.
Siri ziko ndani ya kivuli cha mwezi, masharti yanatesa roho za wezi. Ubinadamu hauji kwa mahesabu, ni kama upepo unavyopiga kwa dhahabu. Siri na masharti vyote vinanifunga. Ubinadamu ni nini? Ni swali linalonitesa. Utajiri urithi wa roho, si wa pesa.
Nilitumwa kama kivuli cha usiku, na maagizo moyoni yakiwa sumu. Nikajifunika kwa uso wa njaa,
Sasa wewe unacheza alafu unapenda kucheka sana. Usicheke sana, yaani
lakini
Kuna mtu yote anatarajia mgeni?
maisha ni safari bila ramani, kila njia mwanga na giza ndani.
Hapana, labda uende uangalie kama ni nani.
Nikichagua moyo nitavunjika, nikichagua kichwa nitapoteza.
Vipi?
Kila
Mbona ni kama huna raha hivi? Kuna shida au?
Nakushangaa wewe mimi, unajua. Ulikuwa mchukia yule binti. Sasa hii mnacheka, mna enjoy. Anyway, Haya, sawa.
Ndio. Nilikuwa sijamjua vizuri yule binti. Lakini kumbe Linda ni mtu mwenye utulivu na busara.
Karibu ndani.
Wewe ni dada hapa?
Hapana, mimi ni dada wa kazi, sio dada yake Richi na Riki.
Na Richi upo?
Ndiyo, yupo ndani, karibu.
Hapana. Siwezi kuingia ndani. Mwambie Richi Cindy uko nje anakusubiri. Ataelewa tu yeye mwenyewe.
Usiku tumecheza kamari sote, tukalala chumba kimoja kwangu. What? Relax.
Unasemaje?
Relax. Najua nini unafikiria. Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia mimi fetu sana? Kwa taarifa yako sikumgusa.
Samanini kwa kuwatatiza. Richi, kuna mdada pale nje amekataa kuingia, lakini ameniambia nikikwambia hivi utaelewa.
Naam.
Anaitwa Cindy. Kila kitu kiko sawa?
Tutaongea kesho kutwa.
Nilitumwa kama kivuli cha usiku.
Lakini baba, kwani walikukosea nini?
Hakikisha unalala mmoja wao na usizidishe siku 14.
Linda, uko sawa?
Ndiyo, niko sawa. Sikulala vizuri tu.
Usifikirie kuna vinginevyo ambavyo unaweza kuvifanya. Lazima ulale na mmoja wao, la sivyo hautaweza kutoka mzima katika hii nyumba. Lazima ulale na mmoja wao. Siku zinasonga.
Kwa miaka yote nimekuwa nikisikia hapa kwenu hakuna mwanamke yeyote anayeingia ndani. Leo hii mbona yule mdada upo ndani? Ama ni wako?
Cindy, yule mfanyakazi wa hapa wala sio mwanamke wangu.
Acha kunidanganya. Wiki nzima imepita haujatoka nje hata siku moja. Hivi wewe unashindwa kunitafuta na kuniambia tu ukweli? Ama ndio ulio hatari?
Cindy, tafadhali. Usifanye mimi nikaonekana mbaya hapa. Na unajua kabisa mimi sipendagi kuongea uongo tu.
Sema ukweli Rich. Wewe unavyojua kupenda ngono na wanawake, umenizoesha kulala na mimi kila siku. Isitoshe, mtoto anakuita nyumbani. Sasa hii twende, utalala huko urudi kesho kutwa.
Najua. Nimetoka nimeaga. So, sawa, twende.
Maisha ni bahari yenye mawimbi, siri zake zimefichwa kwa kina kingi. Mashariti hayana ramani ya wazi, ni mwendo wa roho kwenye njia za giza.
Unaenda wapi?
No, hakuna mahali naenda. Hata nilikuwa nataka kukwambia tuko mimi na wewe. Richi sijui kaenda wapi.
Linda, kazi yako iko hapa ndani, sio kujua nani ametoka, Rich ameenda wapi.
Pole bosi.
Pole, sikusema hivi kukudhalilisha.
Sawa. Sema, mbona tunakaa watu wenye mali nyingi na hatuna furaha? WhatsApp na historia baba alisema, baba alisema. Sijui masharti hayo yote ni ya nini.
Kuishi kwa familia yetu ni mashaka. Ukoo wetu una jina kubwa, utajiri mwingi, lakini hausaidii mtu yoyote. Ni kama vile uchawi, masharti mengi, mipaka isiyoeleweka.
Kwa hiyo kuna nini hasa hapa ndani?
Hapa ndani kuna siri ambazo hata wewe ukaenda zisema nje utajiumiza. Wapo wengi wamejaribu, wengine wamekufa, lakini wewe upo tofauti. Sijui kwa nini mimi nahisi hivi. Lakini Linda, kuwa makini ukiwa hapa ndani. Hii ni kisima, ukiingia unakunywa maji yake na unabaki humo milele. Ukijaribu kutoka unaanguka ndani na unazama.
Kwa hiyo tuseme nisizungumzie nje.
Usijaribu.
So tuseme mimi nilale na wewe hapa. Richi hayupo. Nani atatuona? Pole. Najua sikupaswa kusema hivyo.
Linda, usinitanie.
Nilitumwa kama kivuli cha usiku na mahaki.
Kwa hiyo Cindy,
Tumekosana vibaya sana kama tulivyotarajia.
itabidi tutumie plan B. Mtoto aondolewe kwa mamake aje aishi na sisi hapa. Cindy akisisitiza kuishi na sisi, tutavunja nguvu zake zote.
Nilitumwa kama kivuli cha usiku na maagizo moyoni yakiwa sumu.
Maybe this is it. Acha nijaribu kwa Rich.
Mango, Mango, huwezi na mimi. Wanao wanakusaliti. Ona wanachokifanya.
Nini mbaya? Mbona uko hapa peke yako?
Sikia. Nenda ulale. Sitaki shida na wewe. Kwa sababu maisha yetu tayari yashavurugika. Sitaki shida nyingine.
Nilikotoka. We, hapa kuna pana afadhali. Nyinyi ndo mnajifunga. Life haiko vile mnavyoipeleka. Richi, niko hapa. Ukihitaji kulia, njoo kifuani ulie. Nyumbani sio pa kulia. Nyumbani ni pa furaha. Na mimi niko hapa ufurahi.
Kubali ufe.
Hapana Linda. Hapana Linda. Labda tutoke nje. Hapa sio mahali sahihi.
Ama tuende kwa chumba cha babako.
Yes. Huko ndio sahihi Mango. Historia yako leo naibadili. Mango. Mango. Naibadili historia. Mango.
Ngoja. Kwa chumba cha baba. Babangu mimi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Linda. Nimeanza kukujua sasa. Usishike. Nishakujua. Nishakusoma kitambo sasa. Niache, toka nje. Toka nje.
La hasha. Hasha. Huwezi kuniangusha. Huwezi kuniangusha. Huwezi kuniangusha. Hamwezi kurithi kilicho changu. Hamwezi kurithi kilicho changu. Hamwezi. Izeuma. Izeuma.
Makazi. Najipiga kifua. Huu ndio mwisho wako. Hauwezi kuniangusha mimi. Mango, Mango, hata nikiwa maiti bado unanitii.
Maisha ni bahari yenye mawimbi, siri zake zimefichwa kwa kina kingi. Mashariti hayana ramani ya wazi, Ni mwendo wa roho kwenye njia za giza.